Natembeya kuja. Natembeya kuja. Simama hapo. Haya, sikizeni vizuri. Sikizeni vizuri. Na mnisikize kimya kabisa. Unajua mvurugo imekuwa kwa hii town ya Kakamega ni kati ya Toto na Cleo, si ndio? Alafu Cleo ameenda mamobilize watu kidogo wapigie Toto kelele. Sasa tunataka tumalize hiyo fitina, si ndio? Tumalize tusimalize? Tunataka mwenye tabaki mwisho ninatembea. Nataka tuweke handshake kati yenu kuhakikisha mambo iko sawa. Haya, shika.
Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie. Haya.
Tutulie, tutulie, tutulie. Tutulie. Mnaweza enda nyinyi.
Governor.
Haya, si tumeleta handshake. Nini mnataka tena? Hakuna. Haya, sasa tumesema kwamba haya. Usiogope. Huyu ndio mwanaume peke yake tumeona atatusaidia katika kunyorosha Waluhya. Tuko tayari? Mmekubali? Wafanyie ile kitu, wafanyie ile kitu. Mmeona? Sawa sawa, asante. So kwa ufupi, wale walikuwa na chuki kufikiria Toto ana grudge na Cleo, ilikuwa siasa, tulimwangusha, tuko kwa serikali, tena tuko pamoja. Si ni sawa? Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tukimalizia, tunataka mama kutoka Busia atumalizie, alafu tupeane way forward.
Asante sana viongozi wetu. Kwa majina naitwa Jacqueline Amadi, mimi ni kiongozi na mimi ni mkulima. Tukiangalia utafiti katika taifa letu linaonyesha ya kwamba wamama ndio wameshikilia katika population ni wengi, si ndio? Wamama sisi ndio wengi. Lakini tuanze na vile tuko hapa hivi. Nafasi za wamama hata kuongea zimepatikana ngapi? Hakuna, si ndio? Hata hii yenye naongea nimejilazimisha. So tunaona penye tumeweka wanawake kama ndugu zetu ndio ambayo inafanya kuleta mess katika mielekeo yetu yote. Tunaomba ya kwamba Mulembe Nation ianze kuzingatia masuala yanayohusisha wanawake katika uongozi wao wote. Wamama lazima wapewe nafasi yao, maana hao ndio gurudumu la gari lolote. Tukiangalia
Ambao ni kina Sifuna.
Power is illusion, where one thinks that he has power when he doesn't have power. Mawaziri waliamka asubuhi wakijua wako na power, lakini kufika jioni Gen Z walikuwa wamewafuta kazi. Inspector General wa polisi aliamka asubuhi, barabara zote zimefungwa akijua yeye ni mkubwa wa polisi, lakini kufika jioni Gen Z alikuwa amemfuta kazi. Na hiyo inaonyesha ya kwamba power is with the people. Na juzi mmeona rais akiteua mawaziri, na alipoteua mawaziri ikapatikana ya kwamba ndugu yetu, mtoto wetu hapa Oparanya pia amepewa nafasi. Na hiyo jioni Waluhya wakakuwa wanakutana mkahawa mahali fulani kwenda kumpigia Oparanya shukrani ya kuapointiwa kama waziri.
Nataka mnisikize ndio mjue ni wapi tumetoka na haya mambo. Tulipoenda pale nikapata viongozi Emeritus, mzee wako alikuwa pale, mzee Gumo alikuwa pale, na Governor Otuoma pia alikuwa pale. Wakati tumeanza mjadala wa kumshukuru ndugu yetu Oparanya kwa kupata hiyo nafasi, yeye akasema yeye binafsi kwanza hajaridhika na vile hizo appointments zimefanywa. Na viongozi wote ambao walikuwa hapo wakasema hata sisi hatujaridhika vile hizo appointments zimefanywa. Sasa wakasema tufanye nini? Wakasema itabidi viongozi hapa mtoke kesho asubuhi muende kwa mzee Raila muulize hizi appointments zimefanywa namna gani. And you know me, I'm one person, nasema vile iko, kwa sababu mimi nikitoka hapa mimi nitaenda kwangu, mimi sitaenda kwa nyumba ya mtu. Tulitoka hapo tukakubaliana ya kwamba kesho yake asubuhi twende kwa boma la mzee Raila tuzungumze na yeye, tumuulize hizi appointments zilifanywa namna gani. Asubuhi yake mimi, mzee wetu Emeritus wako, mzee Gumo na governor wa Busia, na tukakuwa pia na wabunge wawili, ndugu yetu wa Trans Nzoia na ndugu yetu wa Budalangi. Tukaenda kwa mzee Raila, tukaenda pale tukakaribishwa na tukakuwa na mazungumzo, na tukauliza mzee Raila, sisi tumetumwa hapa na jamii kwa sababu appointments zimefanywa, lakini tunaona kama kidogo tumedunishwa mahala fulani, kwa sababu Governor Emeritus Oparanya ni deputy party leader wa ODM, na hawa wengine ambao pia wameteuliwa na yeye, tuko na chairman pale wa ODM na tuko na leader of minority ambaye ni anaitwa nani? Opiyo Wandayi. Lakini tunaona vile hizi ministries zimegawa hazijagaiwa vizuri. Na mzee Raila akatuambia ya kwamba mimi I was not part and parcel to the people who sent the names at State House. Yeah? Na mimi sijaingia kwa serikali. Kwa hivyo kama watu wamepewa manafasi na hawajatosheka nazo, that is none of my business because I was not part and parcel to the people who presented those names at State House. So sisi kama wazee tukaelewa, tukasema hapa sasa wacha sisi turudishe ujumbe ambao tulipewa, na tukaenda tukakutana na ndugu yetu Oparanya, tukamweleza vile tumeambiwa, na wazee waketi wakasema sasa tumefika mahali tumefika, hatuna budi bali ni kuambia mtoto wetu hapa inyama ni irwe nonyole nimalo khwirwa kanonyole shikumba notolaza wao. So ndugu yetu Emeritus akakubali, akasema ni sawa, mimi naweza serve nchi hii kwa capacity yoyote, na tukakubaliana ya kwamba achukue hiyo position ambayo alikuwa amepewa. Na mimi nataka niseme ya kwamba hiyo position ambayo ndugu yetu amepewa, anaketi katika baraza la mawaziri, na sisi tunamtakia mema, tunamwombea. Governor Emeritus Oparanya amekuwa waziri, has been a member of parliament, served 2 terms. He has been a governor, served 2 terms here. He has been a COG chairman. He has been even a minister. Huyo ni mtu ambaye ana experience kama mtoto wetu kutoka hapa, na sisi tunamuombea kila laheri. However, good people, if we are not careful, mambo vile yanapelekwa na siasa vile inaendeshwa hapa. Mimi tulikuja hapa mwaka ambao umeisha during campaigns, mimi na ndugu yangu Cleophas Malala na ndugu yetu Musalia na Wetangula, na tukawaambia ya kwamba sisi tumeketi na Rais William Ruto na tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ambayo anaenda kutengeneza tutakuwa na 30% share of that government. Na wakatuambia ya kwamba Wao wameshaandika mjadala na wamesha sign ya kwamba tukiform hii government tutakuwa na 30% share of this government. Ndugu zangu, nataka msikize kwa makini, mimi ni mtoto wenu. Na nimesikia ndugu yangu Cleophas akisema hapa ya kwamba haimaanishi Musalia akipata prime minister, Wetangula akipata kiti ya speaker, Waluhya wote wameshiba. Hapana. I have been a minister in this country and I know what it entails for community being in government. Sisi tulikuja hapa wakati ndugu zetu walituambia kwamba sasa tuko na 30%. Tukaanza kuongelesha ndugu zetu hapa nyumbani. Tulikuwa na fujo kubwa sana. Vile mnajua Western hii, sisi watu ambao tulikuwa mrengo wa Kenya Kwanza, tulikuwa na kazi ngumu sana kwa sababu watu wetu walikuwa watu wa Azimio. Na tukaanza kufanya campaign. Tukaanza kuambia vijana wetu wa Mulembe ambao wanadharauliwa Nairobi kwa sababu ni watchmen, kwa sababu ni cooks, kwa sababu wao wanafanya kazi ya maua kule Naivasha. Tukawaambia, now this is the moment, mjitokeze, mtupigie kura, tuko na 30% share ya serikali. Mambo ya kushika rungu itakuwa mambo of the past. Mambo ya kukua cooks itakuwa mambo of the past. Mambo ya kung'oa maua itakuwa mambo of the past. Na ndugu zetu, watoto wetu wakatusikiza. Hapa Bungoma, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura karibu 280. Hapa Kakamega, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura 160,000. Hapa Vihiga, serikali ya Kenya Kwanza tukapata kura karibu 50,000 na kitu. Pale Busia tukapata kura zaidi ya 30,000. Pale Trans Nzoia vile vile. Watoto wetu walijitokeza wakijua ya kwamba maisha yao inaenda kubadilika. Mimi nashukuru, lakini kuna changamoto, na rafiki mzuri ni yule anakuambia kwa macho ni nini haswa kinaumiza watu wake. Mimi nimepewa kiti ya Kenya chairman ya Kenya Water Towers. Kenya Water Towers pale kazi yangu ni kuangalia vyanzo vya maji. Mahali penye maji inaanzia Tisebere Mlangabure Mluwanga. Ha? Na mimi najua nikisema hapa nataka niseme so that pia wale watu mnanisukuma mkiniambia tulikubaliana, what happened, what changed? Tuliwapatia kura vile mlisema, mbona saa hizi tunahangaika? Nataka msikize vizuri. Mimi nashukuru Rais kunipatia hiyo nafasi kuserve wa Kenya. However, mikono zangu mimi zimefungwa kwa sababu kwa ile board mimi tunaketi mara 6 kwa mwaka, na kila tukiketi mimi I'm paid 54,000 shillings per sitting times 6 in a year. And then mwisho wa mwezi napewa stipend ya 54,000 shillings. Ninyi mnanielewa vizuri? Na mimi nashukuru kwa hiyo kidogo ambayo nilipewa. Nataka niseme hapa, ndugu zetu, tunataka tuulize ndugu yetu Musalia, ndugu yetu Wetangula, ile 30% ambayo mlituambia juzi, tumeajiri polisi 5,000. Kila constituency ilikuwa inapewa watu 6. Ukipiga times 90 ni karibu 1,600. Hizi nafasi zingine 2,500 kwa share yetu ya 30% iko wapi? Jeshi vile vile. Kwa hivyo watoto wetu, sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja, so that tukienda kuketi kwa ile meza, ile meza isiketiwe na matapeli. Tuweze kuketi pale tupiganie haki za watu wetu. Kwa hivyo watoto wetu, tumekuja hapa tuongee kama watoto wa mtu mmoja, ndio ikifika 2027 tuwe tunaweza keti kwa ile meza tukiangaliana macho kwa macho tukiwa na heshima. Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Ndugu yangu Wetangula Natembeya, mimi niko na wewe kwa hii mjadala na tutasukuma hii mjadala bila kurudi nyuma. Asanteni sana na Mungu awasaidie.
Asante sana, tumpigie makofi. Tumie gani? 1 2. 1 2. Haya. Asante sana. Tunataka kumkaribisha sasa mfanyabiashara mashuhuri wa hapa Kakamega, anaitwa Mheshimiwa Cleophas Toto Shimanyula. Tupigie Toto makofi tafadhali. Toto.